Wakazi wa Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, wamelalamikia hatua ya kuondolewa kwa wafanyikazi wa afya katika hospitali ya Nduru Level 4. Hatua ya kuondolewa kwa wafanyikazi hao inachukuliwa kufuatia kuvamiwa kwa wafanyikazi wawili wa hospitali hiyo pamoja na dereva waliokuwa wamepewa idhini na serikali ya kaunti hiyo kuhamisha mashine moja hadi katika hospitali ya Kiambu Level 4. Vyama kadhaa vya wafanyikazi wa afya vimetetea hatua hiyo vikisema vinahofia usalama wa wafanyikazi wake.
We are shocked to know that the governor can play with people's lives. Life is holy because it was given to us by a holy God. He cannot suffocate people of South Mugirango by taking our machines from here to Nyaribari.
We are here and we are pained as the women of Kisii County who have been sent to Kisii County to represent our women. And this machine that was supposed to be taken from here really stands for the women. Now our plea to the governor of Kisii County, you are supposed to be the manager of this county. We beg you that you restore peace in South Mugirango, number one. We need our people treated. We cannot have women of Kisii County, of South Mugirango, going to have babies in actually Kisii KTRH.
Kuna hospitali zetu za private ambazo tumeshikana pamoja na wao, na pia tumepata volunteer doctors ambao ni sons wetu na daughters wetu wa kutoka hii area. Na kwa mfano hospitali yetu ya Ropement ambayo iko hapa, wako hapa hao madaktari ambao unaona hapo. Sasa tuko na nurses 8.
Na wakazi